Dirisha la usajili litafungwa Julai 31 ya mwaka huu 2019, nazungumzia tarehe 31 ya mwezi wa saba ndipo dirisha la usajili litafungwa rasmi. Baada ya hapo hakuna timu yoyote ambayo itaruhusiwa kuweza kufanya usajili ama kuweza kuongeza mchezaji yoyote yule. Kwa hiyo sasa hivi ndo wakati sahihi ama ndo muda wa kuweza kufanya makamuzi na kuweza kufanya kweli Yanga mpya. Unaweza kusema kwamba kule nyuma ni chuma alafu mbele ni wembe, yani ukigusa tu unakatwa, alafu huku nyuma ni chuma, kwa maana ya kwamba huwezi kupita kirahisi. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tu kama unatumia simu ya mkononi basi uwe na bando kwa maana ya kifurushi, ama kama kuna kifaa kingine unakitumia uwe na kifurushi pia, ili uweze kuenjoy mambo mengi sana na kuweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Young Sports ama Yanga Afrika, naweza kusema kwamba ni moja kati ya timu ambazo zimefanya usajili wa nguvu sana kwa msimu huu, na nasema hivi, yani Yanga kule nyuma ni chuma halafu kule mbele ni wembe, ukigusa tu unakatwa. Dirisha la usajili linaelekea kufungwa mwishoni mwa mwezi huu, nazungumzia mwezi wa saba, na baada ya hapo haitaruhusiwa timu yote kuweza kusajili ama kuweza kuongeza mchezaji. Yanga yenyewe tayari imeshaagiza ama imetuma jeshi lake likiwa na nyota wapya ambao ni 13. Ndiyo ile ambayo nilikuwa nasema Yanga nyuma chuma alafu mbele ni wembe, yani ni moto wa kuotea mbali, sambamba na wale wa msimu uliopita ambao watakuwa na kazi moja mbele ya kocha mkuu Mwinyi Zahera kuweza kufanya mambo ili timu iweze kutisha ama timu iweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa nyota hao 13 ambao wameungana na wale wa zamani kikosini kuendelea kujifua kwenye kambi ya mazoezi mjini Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kuweza kujipima nguvu na kutambulishwa rasmi Agosti 4 jijini Dar es Salaam. Wacha tuiangazie ama tuimulikie kwenye kwanza safu ya makipa. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Bandari ya Kenya kuweza kumwachia kipa wake Farouk Shikalo, lakini kutokana na nguvu ya Yanga ya pesa, Shikalo ametua Jangwani. Hata hivyo, katika nafasi hiyo ya kipa msimu uliopita alisimama Klaus Kindoki ambaye alikuwa akibezwa na mashabiki, lakini pia alisaidia Yanga kuweza kufika hatua ya kumaliza katika nafasi ya pili, lakini pia alishirikiana na Ramadhani Kabwili kuweza kumaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Kindoki aliaminiwa na Mwinyi Zahera baada ya aliyekuwa kipa namba 1 Beno Kakolanya kuzinguana na uongozi wa madai ya mshahara wake ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kindoki sasa ameongezewa changamoto mpya kwa kusajili Shikalo, na kwa mujibu wa mkataba wake atakuwa kipa namba 1, lakini Yanga pia imemsajili kipa Metacha Mnata na atakuwa akisubiri benchi kusubiria atakayeumia achukue nafasi yake. Kama anaweza kumshawishi kocha Zahera, anaweza kuwapa changamoto Shikalo pamoja na Klaus Kindoki ambao ndio wanaaminiwa. Ngoja nikumulikie sekta nyingine ambayo ni nafasi ya mabeki ambayo pia inaonekana kuwa ya moto zaidi. Katika usajili wa msimu huu, Yanga imevuta jumla ya mabeki watano ambao ni watu wa kazi na muunganiko wao ni wale wanaowakuta moto unawaka Jangwani. Nazungumzia wachezaji wengine ambao watawakuta ama wamewakuta. Yanga imemsajili Ali Ali ambaye ni Mwarabu kutokea KMC, lakini pia ili aweze kutoa changamoto kwa mabeki. Msimu uliopita nafasi ya beki namba 2 ilikuwa ikitumiwa na beki chipukizi Paul Godfrey ambaye aliwekwa benchi na mkongwe Juma Abdul kutokana na uwezo wake wa kupanda na kushuka uliomshawishi kocha mkuu Mwinyi Zahera kumpa namba kwenye kikosi cha kwanza. Hata hivyo, kutokana na presha za michuano ya kimataifa, huku Yanga ikipania kuweza kufika au kuzidi mafanikio ya watani zao Simba, Zahera aliamua kumleta Ali kuweza kumpa changamoto mpya Paul Godfrey. Beki Gadiel Michael ametimkia Msimbazi, lakini mabosi wa Yanga walimsainisha Mharami Isa Marcelo ili kuweza kuziba nafasi yake akitokea Malindi ya Zanzibar, japokuwa alishatangazwa na Singida United. Marcelo atakuwa na kazi ya kushirikiana na Ali Mtoni maarufu kama Ali Sonso, kwani beki huyo kutoka Lipuli Licha ya kumudu beki wa kati, lakini pia anaweza kucheza vyema kwenye nafasi ya beki wa pembeni. Kama Sonso anasalia kati, atapambana na kina Endo Vincent maarufu kama Dante, Kevin Patrick Yondani Cotton ambaye ndiye alikuwa akiongoza safu ya ulinzi kutokana na ubora wake, ikiwa ni sambamba na ukongwe kwenye ligi ambao umekuwa ukimbeba. Pia kuna Mgana Lamine Moro kwa ajili ya kuweza kumsaidia Cotton, namzungumzia nahodha wa klabu ya Yanga Kevin Patrick Yondani katika majukumu yake, na atasaidiwa pia na beki mwingine wakati Selemani Mustafa aliyesajiliwa kutokea Aigle Noir kutokea pale nchini Burundi kuweza kuwadhibiti washambuliaji wa timu pinzani, na ana uwezo pia wa kuweza kucheza kama kiungo mkabaji, na hii inaonyesha eneo la ulinzi Yanga litakuwa matata kuliko unavyofikiria. Wacha nikueleze tena, kuna nafasi ya viungo ama kwenye nafasi ya kiungo pamoja na wale wenye mbio zaidi, nazungumzia wachezaji wa pembeni kwenye eneo la kati na pembeni mbele. Mabosi wa Yanga wametumia akili kubwa kunasa wakali watatu matata kuweza kuisaidia ama kuweza kusaidia na wachezaji waliobakishwa kwenye kikosi cha msimu uliopita. Yanga imemsajili kiungo ambaye anamudu pia kucheza kama mawinga ambao ni Abdulaziz Makame, Patrick Sibomana na Mapinduzi Balama. Jeshi hili naweza kusema kwamba likiungana na kina Papi Kabamba Shishimbi, Faisali Salum Feitoto, Deus Kaseke, Mrisho Halfan Ngasa, Rafael Daudi na wachezaji wengine kutoka kikosi cha vijana waliokuwepo msimu uliopita na wale waliopandishwa msimu huu, naweza kusema kwamba Yanga itakuwa ni ya moto sana. Balama pia amejiunga na Yanga akitokea Alliance Football Club na alikuwa na msimu mzuri, na akiwa katika kikosi hicho aliweza kucheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji na kuwavutia matajiri wa klabu hiyo na kumvuta fasta, huku Makame akitokea mafunzo ya pale visiwani Zanzibar akichezea kama kiungo mkabaji, lakini pia kuweza kuifanya safu ya kiungo kuwa imara zaidi. Pia imemsajili winga hatari kutokea Mukura Victory Sports ya Rwanda, namzungumzia Patrick Sibomana Papi ambaye atakuwa na kazi ya kuweza kupandisha mashambulizi. Nafasi ya Issa Bigirimana aliyetokea APR ya Rwanda pamoja na mawinga wazoefu kama Mrisho Halfan Ngasa na Deus Kaseke, Daudi na Mohamed Isa Banka wakiifanya kazi zao kwa ufanisi. Ni wazi mashabiki wa Yanga wanaweza kukabisa kumsahau Ibrahim Ajibu ambaye amerejea pale Msimbazi. Wacha nimalizie kule mbele, ndo balaa nazungumzia kwenye safu ya ushambuliaji. Kama kuna mtu ama kuna kitu ambacho mashabiki wa Yanga wanakisubiri kwa hamu ni kutaka kuona safu ya mbele ya klabu hiyo msimu huu itakuwaje, maana msimu uliopita ilionekana kama kuyumba kidogo sasa na kuweza kumtegemea zaidi Heritier Makambo ambaye ameelekea zake pale nchini Guinea. Makambo ndiye alikuwa mfungaji bora na tegemeo, japo Amis Tambwe, Ajibu na Kinangasa nao walikuwa na mchango, lakini kitendo cha mabosi wa Yanga kuvuta washambuliaji wakali kwa mpango kumewashtua hata wapinzani wao. Yanga imemsajili Juma Balinya ambaye alikuwa mfungaji bora kutokea pale ligi kuu ya nchini Uganda, ambaye alifunga mabao 19 kuwa mfungaji bora na akaondoka na kiatu kwenye ligi kuu nchini Uganda. Lakini pia ina Maibini Kalengo ambaye ametokea pale Zesco United nchini Zambia. Pia wamemnasa Mnamibia Sadney Orkohobu kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi ama kwenye safu ya ushambuliaji. Balinya ndiye anayetajwa kama mrithi wa kuziba nafasi ya Heritier Makambo, huku kina Orkohobu, Kalengo na Bigirimana pamoja na Sibomana ambao ni pia wanamudu nafasi ya ushambuliaji wakisubiriwa kuwazika jumla kina Tambwe pamoja na Ibrahim Ajibu. Sasa washambuliaji hao watakuwa na kazi moja tu ya kuweza kuitupia kambini ya sasa washambuliaji hao watakuwa na kazi moja tu ya kuitupia kambani ili kuweza kuibeba Yanga katika michezo ya ligi kuu, kombe la FA, ligi ya mabingwa Afrika watakaoshiriki baada ya CAF Champions League kuiongeza nafasi Tanzania ya kuweza kuwakilishwa na timu mbili sawa na ilivyo kwenye kombe la shirikisho ambapo jukumu litakuwa kwa Azam Football Club pamoja na KMC. Una maoni? Andika na mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Hiyo ndiyo Yanga ya msimu huu 2019 2020, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe.